Na kasi
Kabisa.
Mamlaka zilikuwa wapi tafadhali?
Ukifuatilia kiuhalisia, mamlaka zetu sisi zina tatizo, na UEFA wamekuwa wakifanya hizo kozi hapa wakiwapa za football management, lakini wakati mwingine huoni sasa mchango wa hizo kozi kama zilisaidia.
No.
Mimi ndio maana nikasema miaka ya nyuma tulikuwa tunaletewa story na hizi timu za Yanga na Simba zikienda kucheza mashindano ya CAF. Tulifanyiwa hujuma wakati huo hatuzioni hizo mechi zao.
Okay.
Tulifanyiwa hujuma siku moja hatujafanya mazoezi sisi, jamaa walitufanyia hivi na hivi. Na mechi wanakwambia walicheza. Ile ilipokuja ligi yetu, mtu anakwambia tu siku moja sijafanya mazoezi, sichezi. Na mamlaka ulivyo kuwa una
Na taarifa ukutoa na huche.
Sasa ninachojiuliza mimi, je, kabla ya Simba kutoa press release ya hatuchezi, walimconsult bodi ya ligi kumwambia kwamba nimekwenda kwenye kiwanja nimenyimwa nafasi ya kufanya mazoezi? Walimconsult? Hapana, lakini walikuwa wanajua. Na mimi ninakwambia makusudi, yani makusudi kali, Simba hawakuitaka kuicheza ile mechi.
Kabla ya hayo yote.
Simba walijua tukienda sisi pale Yanga hawatuturuhusu tuingie. Kwa hiyo mechi sisi watakapotugomea na sisi ndio sababu yetu ya kutokucheza. Mimi naamini Simba walikuwa hawataka kuicheza mechi ya tarehe 8 na walifanya vile intentionally, deliberately kwamba Yanga kwa muda huu tukienda hatujamconsult mtu anayesimamia uwanja, tutakataliwa kuingia. Na sisi kwa kuwa hatuitaki hii mechi, hii ndio sababu yetu ya kutokea.
Kwamba walikuwa hawaitaki mechi kabla hata ya mechi yenyewe.
Exactly, yani Simba amefanya vile purposefully, alikuwa anajua kabisa mimi uwanja nitanyimwa kuingia muda huu nikienda, na nikinyimwa na mimi ndio sababu yangu ya kutokucheza. Na nguvu nilionayo, mamlaka zinatusikiliza, zinatulea, zitatukubalia shauri yetu.
Sasa.